Kigoma, yuko Mwanza, yuko Arusha, yuko Mbeya, lazima asafiri mpaka Ocean Road Dar es Salaam aje apige mionzi ya kansa.
Kwa Tanzania nzima.
Sasa hii kwa Tanzania nzima.
We, ngoja kwanza toa.
Sasa
Ni Tanzania nzima?
Tanzania nzima mashine ya mionzi ya kansa ipo Ocean Road.
Tanzania nzima lazima uende Ocean Road.
Sasa nisikilize.
Aha.
I see.
Mama maskini akiumwa kansa Kakonko, Kigoma, biashara yake imeishia hapo. Maskini yoyote akiumwa kansa Kakonko napafahamu vizuri, nimetumia Tanzania nzima naijua.
Kakonko unapajua? Wewe. Sitaki kuongea sana.
Mtu yoyote akiumwa kansa kutoka Kyela kule Mbeya, kutoka Momba kule Songwe, anasafirishwa mpaka Dar es Salaam. Sasa kama wazazi wake hawana uwezo, anakufa. Sio kwamba Mungu amependa, ila amekufa kwa sababu hana nauli na gharama za kwenda Ocean Road Dar es Salaam.
Nauli ya gharama ya kwenda na bado kuchekiwa na something, all of that shit.
Yes.
Oh my God.
Yes, yeah. Kwa hiyo na mtu hata mgonjwa ambaye anaweza kupata nauli peke yake kufika Dar es Salaam, ukienda Ocean Road kwenye corridor kuna wagonjwa wengi sana wa kansa, wana hali mbaya kweli kweli, wanalala kwenye corridor. Yani bila shaka mimi kuna vitu nikivizungumza nimeshuhudia kuona wagonjwa wa kansa wengine wana hali mbaya sana. Hii nchi yetu hivyo, fikiria kila mwaka kwenye ripoti ya CAG mabilioni ya fedha au wahuni wanakula, lakini wanashindwa kununua mashine.
I say. Wanakula tena
Yes, yeah. Wanashindwa kununua mashine za mionzi
mashine za kutibu watu, uhai wa mtu.
kutibu watu. Yes, kwa hiyo hii nchi ukitoka tu, ukiona tunataka tuwatoe hawa wahuni, ujue kuna matatizo mengi sana ambayo yametokea katika Tanzania. Sisi sio masikini. Zile pesa ambazo peke yake ambazo zinaliwa kwenye ripoti ya CAG zingenunua mashine ya mionzi ya kansa kila mkoa, baadaye kila wilaya, kwa sababu kansa sasa hivi ni ugonjwa mkubwa sana kwa Tanzania. Kila mkoa ukienda wanasafa na kansa, hawana habari yeyote. Wanachowaza wao ni kula, kuteka watu na kuua watu.
Ni kula, kuiba, kubamanza, kufanya hivyo.
Hiyo yes, kuteka watu, hiyo ndio kazi ambayo wanaweza wakafanya kwa 100%. Kwa hiyo ndugu zangu, haupo salama. Hata kama unaweza ukasema sisi hatuwezi tukazungumzia kinachoendelea Tanzania, upo Kigoma Kakonko, mama yako au wewe mama yako mtoto wako akiumwa kansa, ukiandikiwa kupiga mionzi, inatakiwa usafiri uje Dar es Salaam, na Dar es Salaam kama huna pesa utalala kwenye korido za Ocean Road. Kwa hiyo ndugu zangu, nchi imeoza. Ni nchi hii ukiizungumzia kila sekta imeoza, lakini tuna rasilimali za kutosha. Tunauza wanyama Ujerumani. Sasa wewe Simba wa Ujerumani ametufuata nini? Sisi Simba wetu anaenda Dar es Salaam, alafu sisi tunabaki na Simba Diamond. Hatari sana.
Hatari sana kwa kweli.
Yaani inaumiza, inaumiza. Mimi nimeshawaambia tu, yani mkiona hivyo mjue mpo mbali mno. Unajua kwa mtu ambaye hajatoka Tanzania, yani ameishi tu Tanzania, hawezi akaona kama sisi tunaishi kama karne miaka 100 nyuma na kwa rasilimali tulizonazo. Mtu akiwa hajatoka hawezi jua, lakini ukitoka, yani sijui nisemeje, na kwa kutokana na yaliyotokea sasa, kuna wakati hata unasema nimetoka sehemu fulani, unaona kama ni aibu. Yaani unajisikia vibaya, yani mpaka mtu anakuambia hiyo nchi ilivyokuwa tajiri hivyo, alafu kweli hata vipimo hamna.
Yaani
Yaani wao wenyewe wanakuambia nchi ilivyokuwa tajiri hivyo, tuna rasilimali nyingi, lakini watu wanakufa, hamna vipimo vya kueleka. Na hata hiyo yenyewe ya mionzi hapo Ocean Road, kama kuna mtu nahisi mtakuja mtapata mtu ambaye anaatendi naniliu mionzi hapo Ocean Road. Kuna miezi 3 nyuma kipimo kilisumbua kabisa, tena watu na gharama ikaongezeka. Yaani kila sekta ni mbovu, sio kwenye afya, sio kwenye elimu. Yaani mambo ni magumu, ni magumu, ni magumu. Na ukija huku nje unakuja unaangalia sasa, kama nchi hizi hazina rasilimali kama Tanzania, lakini ukija ukiangalia uchumi wao upo juu na wanaweza kufanya sio wanaweza, na huduma zao pia ni bora. Mimi nilizidiwa kitu ambacho nilikuja kujua kitu kimoja utofauti.
sana.
Nilizidiwa nyumbani, nikapiga ambulance simu. Ambulance imekuja, hata haikuchukua hata dakika 10, ambulance imekuja. Na kutokana na hali nilokuwa nayo, ambulance cha kwanza ilinipa huduma ya kwanza, ilinihudumia kama hapa nyumbani masaa 2 ndio kanipeleka hospitali.
Nikasema jamani, Tanzania unasikia, unaenda kwenye msiba unasikia marehemu amefia njiani akiwa anaelekea hospitali. Ni kwa kuwa hamna
Hizo kesi Tanzania zipo sana. Marehemu amefia njiani wakati gari inakimbia, zipo nyingi sana.
Hamna maspecialist.
Dawa, hamna dokta mle.
Hamna. Yani Tanzania ya ambulance ikija ni kama ni dereva tu. Tena inachukua muda mrefu. Sasa fikiria ndo mtu huna gari, huna hata mtu ambaye yuko hapo nyumbani, labda useme ni mtu ambaye anakuleta bajaji, ndo una mgonjwa sasa amezidiwa. Hamna. Lakini ambulance zipo kila kona.
Watanzania wengi Watanzania wengi exposure hawana. Nilikuwa namwambia juzi kwamba Watanzania wengi wamerithishwa mimi ni CCM, wamerithishwa mimi ni fulani fulani fulani, sio, unanielewa? Ndio maana wanakuwa wakiamini na mimi babangu alikuwa CCM, nitarisi na mimi nitaingia CCM, lakini hawawezi kureason baadhi ya mambo, sio, unanielewa? Watu wako na ufahamu wa wazazi wao, unanielewa? Haya, juzi kati hapo umesikia nani twa, sijui umeona nani, niliona kwa miradi yao wanasema kwamba eti mtu yote ambaye atakayetoa njia ya kupunguza nani, punguza jamu ya Dar es Salaam anapewa milioni 10. Hebu niambie ni akili gani bro? Hebu tuongee tu kweli, ni akili gani? Au hamkuona hiyo au hukuona hicho kitu?
Tumeiona.
Unajua Millard ni mtandao eh. Yule ni mtandao sasa hivi anaendeshwa kama remote hivi.
No, waandishi wote Recho, waandishi wote wana nani?
Sasa iko hivi. Sasa iko hivi.
Sasa yule ndio comfort.
Kuna watu wanajifanya ni machawa wa CCM. Unajua uchawa unaishia pale ambapo haupati matatizo. Ukipata matatizo kama ukiumwa kansa, hata ujifanye chawa wa CCM, sisi tutakushika matiti tu.
Tutakutomasa. Watu tumechafukwa muda mchache sana. Da dek. Hiyo inaitwa expensive shit. Kitulist. Ila toa umepinda.
Inaumiza sana, yani inaumiza sana.
Ah, kia Mungu.
Sasa fikiria kwa yale mabilioni ambayo wanatumia kwenye magari yale ya kifahari ambayo yamepakiwa tu ndani hayaendeshwi. Tungepata ambulance ngapi? Angalau tu zikapaki kila, labda tuseme tukachukulia kila wilaya.
Nani Pendo, unaitwa Pendo, si ndio?
Ndio.
Nchi ambayo ulipo, nchi ambayo uko. Nilimuuliza mtu mmoja akaniambia kwamba sisi wenye nchi hii ni mbunge huyo, unanielewa eh? Waziri, no, sio nani, ni waziri. Anasema sisi tuna bajeti, hata leo hii tukasema tufanye kazi nchi ambayo uko wewe, tuna uwezo wa kukaa miaka 30 na bado tukala, kila mwananchi akala. Sisi Tanzania tuna bajeti ya muda gani? Alafu nchi ambayo uko wewe Upendo, umeme kwa miaka 50 wamesherehekea nafikiri miaka miwili iliyopita bila umeme kutikisika kwa miaka 50. Unanielewa? Mbali na hayo unasema kwamba sijui nani una huduma ya kwanza unaipata kwenye ambulance. Unanielewa? Wana helikopta ambayo ni ya dharura. Unanielewa? Kila mji wana helikopta ambayo ni dharura kwa wagonjwa. Unanielewa? Lakini sisi kwetu kama hauna hela, alivyosema tu mgonjwa ambaye yuko huko Uvinza, sijui huko nani huko Mbwinde huko, anatakiwa anafika saa ngapi? Hawezi ku make it. Hawezi. Kama babangu mimi amekufa kwenye foleni ya kusubiri na kisukari kimepanda, amekufa akiwa anasubiri jamu ya watu. Unadhani watu wangapi wanapoteza ndugu zao kabla ya wakati wao? Alafu leo hii mtu unamwambia CCM inatuharibia nchi, CCM inatubagaza. Mtu anasema CCM mbele kwa mbele. Are you stupid something?
Kind.
Yaani vitu vya ajabu. Vitu vya ajabu sana sana.
Unajua kwa nchi kama ya Tanzania, kama mtu umekaa yani hapo ulipozaliwa, labda umezaliwa Iringa, hujatembea. Mimi Tanzania namshukuru Mungu nimetembea sana na nimejifunza kuhusu kila aina na tamaduni na mazao yao. Kwa mfano kama ukienda mkoa wa Mbeya peke yake, ukienda kule ukienda mkoa wa Mbeya, ukienda kwa mfano kule Kyela, wanalima kokoa. Kokoa ni zao lenye thamani sana duniani, ni thamani kubwa sana kwa sababu Kuna kipindi kokoa kilo ilipanda kwa Tanzania ilifika mpaka kilo moja ilikuwa mpaka 35,000 kwa Tanzania. Kilo moja ya kokoa ilikuwa ni shilingi 35,000 Kyela kule, na ni zao kubwa sana linauzwa Kyela.
Wow.
Sasa hawa wakulima walikuwa wanajiuzia wenyewe, wanauza kwa mteja ambao wanataka wao. Baadaye serikali ikaenda na chama cha ushirika AMCOS. Baada ya kuenda na chama cha ushirika AMCOS, serikali zao la kokoa likapungua kutoka 35,000 sasa hivi mpaka 18,000. Umeona kwa sababu gani? Wanalazimishwa kuiuzia serikali kwa sababu kuna wauni serikalini wameona hilo zao lina thamani, kwa hiyo wanaenda kuwafanyia udalali wananchi. Sasa kama serikali inafanyia udalali wananchi, unategemeaje kama itawaza kuhusu kuwaletea maendeleo wananchi? Badala kama Mtanzania ameuza kokoa yake shilingi 35,000, wewe watafutie soko kubwa zaidi na uende ukawafundishe namna gani ya kulima kilimo cha kisasa ili waweze kukuingizia kodi katika serikali. Kodi ya Mbeya peke yake, kwa mfano kama ukitenga Mbeya peke yake, wanalima mpunga mzuri, wanalima maharage, wanalima mahindi, wanalima kokoa na mazao mbalimbali. Wanaweza kujilisha wenyewe, wanaweza wakanunua mashine yao wenyewe ya kujitibu, kwa sababu ukienda hospitalini kwa sasa, kwanza kumuona daktari unalipia. Hivi wewe nikwambie, kwa mfano kama mimi nikienda msikitini kumuona shehe, namuona bure kabisa. Nikienda kanisani kumuona mchungaji, namuona bure kabisa. Kama naweza kumuona shehe na mchungaji bure, sasa nikienda hospitali, yani kabla sijapima, kabla sijamuelezea daktari shida yangu, ninalipia shilingi 10,000 ya kumuona.
Yeah, ndio penalty.
Na uzuri gani daktari? Yani unatoa 10,000 ya kumuona daktari ya nini? Sasa fikiria, mama ameuza maharage yake, anaumwa, yuko serious, aenda hospitali, ana 10,000. Gharama ya kumuona daktari shilingi 7,000. Yaani kumuona daktari hujapima, hujapewa dawa, sawa sawa, hujaandikishwa.
Malkia.
Yaani gharama ya kumuona daktari ni shilingi 10,000.
Vipi kapoa?
Mama na 10,000.
Hapo bado
Hospitali zingine
Sasa kwa kama anaenda watu
vipimo, hapo bado vipimo.
hapo, yani hapo hamna vipimo, yani kumuona tu, hujapima
milioni kwa ngapi?
Nikwambia sina usinzia ile
wala hujapewa dawa, hata panado. Unatoa shilingi 7,000 mpaka 10,000 kumuona daktari.
ile mbaya. Kwa anytime naweza
Sasa hiyo 10,000 ni ya nini? Yaani wewe fikiria, wewe kumuona daktari, yani si wizi huo?
ndo nilikuwa nakwambia
Ni
Wizi kabisa.
Na
wizi, ni wizi mtakatifu.
washasinzia
hapo daktari akisuggest akapime labda malaria, UTI, na maana hayo ndo magonjwa yetu Tanzania. Lazima ataenda atalipia tena, ataambiwa gharama
Mimi kulala jamani,
Yes.
kipimo moja mbili tatu, rudi dirishani kalipie ndo ukapime.
usingizi.
Ya sasa hii hapa ndugu zangu machawa, hapa ndugu zangu machawa mnielewe.
Anasema
Yaani hii 10,000 ya kumuona daktari haina chama cha siasa.
Sasa
Sio kusema wewe ndio chawa wa CCM, ukienda pale ukitoa kadi ya CCM utatibiwa bure.
kesho walishaondoka
Hapana, uwe CCM, uwe Chadema, uwe huna chama, kumuona daktari shilingi 7,000.
everybody
kuna bado.
Kila mtu, kwa sababu nchi hii hata mtu mateso ni ya kwetu sote, ukiachana vyama vya siasa, kwa sababu hakuna mtu atatoa hata CCM akienda dukani, sio kusema atatoa kadi ya Chama cha Mapinduzi atapunguziwa bei ya sukari.
Alikuwa
Mateso ni ya kwetu sote. Kwa hiyo tukisema namna gani ya kulinda rasilimali za nchi zisaidie nchi yetu ya Tanzania kwa sisi sote, kwa sababu uwezo wa Tanzania kujiendesha inayo. Sasa wewe ndugu yangu unaenda pale Dar es Salaam Temeke, unakutana na mkurugenzi ana V8 Temeke pale, wakati anakaa pale pale Temeke, ana uwezo wa kwenda na bodaboda kazini au IST kazini, anamiliki V8.
kidogo nitakuja mwenyewe nitakuja leo nitalala.
Kwenye halmashauri moja unakutana mkurugenzi ana V8, mkuu wa wilaya ana V8, OCD ana V8.
V8.
Sasa gharama zote hizo ni za nini?
ni wizi, wanabamaza
Sasa nchi ni wizi, wizi, wizi.
Na hapo bado anapewa bajeti ya mafuta kila mwezi.
Yes, meya ana V8. Halmashauri moja meya ana V8. Sasa ukienda Dar es Salaam mimi wanacheka sana. Pale Temeke kuna afisa kilimo. Sasa afisa kilimo Temeke anatafuta nini?
ana vyeti.
No, yani issue sio V8, issue sio V8. Temeke wanalima nini?
Yaani sio V8.
Temeke wanalima nini?
Yaani Temeke unalima nini? Afisa kilimo Temeke analima nini? Afisa mifugo Temeke, afisa kilimo Temeke.
Ile Temeke utalima wapi? Jamani,
Hii nchi na hii sio kwa Temeke peke yake, ni nchi nzima wamepeana tuvyeo twa kula kula tu, yaani tuvyeo twingi twa kuilinda serikali.
yaani wale weziwezi wamepeana peana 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 peana.
Sasa kabisa mkuu wa wilaya anaweza yani mkuu wa wilaya kazi yake kubwa sana ni kukimbiza mwenge pale, hana kazi nyingine. Sasa mkuu wa wilaya anachaguliwa, yani anakuwa ni mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, analipwa na serikali pesa zote. Sasa Joketi alikuwa pale wilaya, alikuwa ni mkuu wa wilaya ya pale Temeke, alikuwa ni mkuu wa wilaya.
Sahau.
OCD alikuwa chini ya Joketi, yani kwa sababu ukiwa mkuu wa wilaya unakuwa ni mkuu ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Sasa Joketi hana hata mafunzo ya mgambo, OCD anampigia saluti na yuko chini yake.
Hana.
Hii nchi ina maigizo ya ajabu, ina maigizo yani nchi aisee.
Hiyo ndio Tanzania. Nchi imeoza, nchi hii imeoza. Na haya yote yamezungumza kwenye katiba rasimu. Yaani wananchi wana akili, wananchi wa Tanzania wana akili sana. Kama kuna mtu atawadharau wa Tanzania, kwa sababu walitoa maoni yao. Yaani hivi vyeo vyote vya kijinga kijinga, mkuu wa wilaya, mkuu wa mikoa, wananchi walisema hawa watu hawana thamani yoyote, kwa sababu unamtoa mtu Dar es Salaam anaenda kuwa mkuu wa wilaya Mwanza. Mwanza kule ni wavuvi, wakulima na wafugaji. Mtu ametoka Dar es Salaam hajui chochote kuhusu uvuvi, hajui chochote kuhusu ng'ombe, hajui chochote kuhusu pamba.
Uvuvi.
Akifika kule anasema mwisho ng'ombe, mwisho kufuga ng'ombe watano. Sasa ng'ombe watano, Msukuma ataambia mwisho kufuga ng'ombe watano.
Msukuma anafuga mang'ombe 100, 200, imekaa Usukumani. We.
Sasa ndugu yangu Msukuma anamwambia mwisho ng'ombe watano. Sasa leo utaolewa ndugu yangu.
Yaani shida moja ya Tanzania, wanasiasa ndio wanafanya, yani wanasiasa ndio wanafanya maamuzi badala ya wasomi.
Jamani. Kaka Nuru nisaidie jamani.
Kama kuna kitu hiki kimoja ambacho Samia alipoingia tu madarakani, mimi ngoja nitolee mfano mdogo tu wa mambo ya mafao, kwa sababu ndo profession yangu, ndo nilosomea. Samia tu ameingia kabadilisha kikokotoo,
Alo? Nuru, mpandishe nyinyi, mpandishe nyinyi tumsikie. Mimi niko tayari kushuka, nitasikiliza.
kaingia tu kabadilisha kikokotoo, formula ya watu kupokea mafao. Sasa ukiangalia mwaka jana walikuwa na kama ni kama event, kama exhibition ya mambo ya social security. Ukiangalia hai make sense, rais ameingia amebadilisha formula ya watu kupokea mafao yao, alafu ukiangalia inflation rate inapanda kwa kiwango kikubwa. I say ya Samia.
Samia
Kwa hiyo yani ukiangalia mambo ni mabaya, na hao watu wote wanajua, watu wanaopokea mafao wanajua. Tumefanya field NSSF, PSSF, wanakuja wastaafu wanalia. Unakuta mstaafu anakuja pale anategemea apate kiasi fulani pesa, afu anakuja anakuta pesa ambayo anatakiwa apokee ni tofauti. Yaani ni pesa kumsaidia kununua vidonge vya sukari na presha, akazimikie tu huko nyumbani. Hivi kweli mtu ambaye anafanya kazi zaidi ya miaka 30 au miaka 40, ni kweli ambaye anakuja kupokea mafao ya muda wote aliofanya kazini haizidi hata milioni 30?
Huo ni unyanyasaji.
Yaani tena huko kwenye mafao ndo kumepigwa hatari, yani huko
Nimeshuhudia na hii inapelekea, unajua nini? Mimi nimeshuhudia, mi nimelelewa TPC, nimezaliwa TPC. Kwa wale ambao wanajua nani, wilaya Moshi vijijini. Mimi nimeshuhudia wazee wengi ambao wakifanya kazi za sulubu kule kwenye kiwanda cha miwa kule. Na nimeshuhudia mwisho wa siku wanamaliza wanapata ile kiinua mgongo, unakuta mtu amepata milioni 60, anapata milioni tuseme 100, amefanya kazi miaka mingapi? Karibia miaka 40.
Miaka 40.
Karibia miaka 40 anakuja kupata sijui milioni 100. Afu hata hiyo hela yenyewe ambayo anakuja kuipata anapata shock kwa sababu hajaishika hela kama hiyo. Anakufa. Anakufa.
Anakufa na
Anakufa.
Kaka Nuru.
No, serious, nisikilize.
Mungu tusamehe.
Ngoja nikwambie, kama ni aibu sana kwa kijana wa Tanzania sasa hivi. Kijana hajawahi kushika hata milioni 1. Nikwambie ni aibu sana kwa nchi ya Tanzania ambayo ina kila kitu. Kijana wa Tanzania ana struggle kupata milioni 1. Ni aibu sana. Wewe mtu ukimpa hajashika milioni 1 anakuja kukutana na milioni 30. Kwa nini asife? Kwa nini asizimie?
Pressure ile.
Pressure.
Ai, aibu. Mungu atusamehe.
Pressure hii ni kitu ambacho nime experience, watu wanapata pressure. They are dying. Moyo unaenda mbio, moyo unaenda mbio, mtu ana struggle. Yo, Tanzania tunafanya tunaishi maisha ambayo si ya kwetu. Kwenye sekta ya uuguzi, kwenye sekta ya uuguzi hapo ndo balaa kabisa.
Habari za hapa,
Karibu Msema.
habari zenu.
Salama, karibu.
Asanteni sana ndugu zangu. Kuna kusoma na kuna kuelemeka. Walio wengi hapa kwetu wamebadilisha tu madarasa, lakini hawajaelemeka, kwa sababu kama ulisikiliza tu hata mahakamani kwamba aliye gerezani anashtakiwa tena alifanya fujo tarehe 29. Wakati huo yeye ameshakaa gerezani karibia miezi 6.
Na yupo chini ya ulinzi ya watu ambao ni maaskari magereza. Sasa kama mtu anakwambia huyu aliyekuwa chini ya maaskari magereza alishiriki kupanga njama ya kuchafua taifa, maana yake ni kwamba hata maaskari wale sio watu wema, kwa sababu waliwezaje vipi kumruhusu huyu mtu afanye vitu kama hivyo? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo inakudhihirishia kwamba mahakama zetu au majaji ambao tuko nao, elimu yao ni kama pambo, mpaka wasikilize maamuzi kutoka juu. Sasa swali tunajiuliza, endapo taifa siku ikifika hatua ikapata kiongozi ambao katikati akabadilika akawa kama chizi
Nani abadilike? Na msema nani abadilike? Mbona ushabadilika tayari? Au umuoni nani?
Ndio tunasema kuna tabia hubadilika. Kuna mtu anaweza akawa ameanza mwanzoni mwema, lakini baadaye ghafla akawa mgonjwa wa akili. Sasa kwa majaji tulionao, kwa maaskari tulionao, unafikiri taifa letu litaenda wapi? Maana yake ni kwamba hatuna watu ambao wanauelewa, wamesoma kubadilisha darasa, lakini si kuelimika. Kwa hiyo nchi
Waelewa.
inaenda sivyo. Ni vyema tungeweka mikakati ya madaraka kuweza kutoka kwa maamuzi si ya mtu mmoja, ili kuweza kunusuru taifa letu. Lakini tukiweka mamlaka yote yatoka kwa mtu mmoja, ipo siku taifa tutaliangamiza, japo kuwa taifa hili ni tajiri kuliko mataifa mengine, isipokuwa hatuoni na tumefanywa kuwa watu ambao
Rachel urudi na nashushwa Instagram, nitapanda tena na nashushwa.
Okay.
Mrudi tena.
Okay.
Okay, baby, my brother.
Yaani unaniita kakako baby. Malogo.
Mbona kila mtu anamwitaga baby hata kwenye bar. Hata kanisani.
Kwa hiyo ni hivyo tu ndugu zangu, napenda Mungu awatangulie.
Wachungaji wote.
Tuendelee kushauriana na kuelimishana, tujenge taifa letu, tuweze kuwasaidia watu kwa ushauri na jinsi gani tunaweza kufanya taifa letu kuendelea kuwa imara, na tuwe pamoja, tusibaguane kwa namna moja ama nyingine, lakini tusiwafunge watu midomo. Uwezi ukapiga hatua ukifunga watu wengine mdomo, kwa sababu wewe si malaika uweze kujua vitu vyote. Unapokuwa umechaguliwa, umekuwa madarakani, basi acha watu wakukosoe, ndio utajua wapi umefanya vyema na wapi umekosea kama mwanadamu. Kwa hiyo baadhi yetu wanapopewa mamlaka au wanapokuwa madarakani, wanajifanya mungu watu na wapambe wao. Utakapokuwa ukiongea hapa, wanakufuatilia kutaka kukuangamiza. Sasa utaua wangapi katika taifa lako? Utabaki na watu mbumbumbu. Hiyo taifa itakuwa taifa mzigo. Mimi nimewahi kujiuliza swali inanisumbua sana. Mtoto wa kizungu akitengeneza kitu chochote ambao hata ni angamizi, wanampa well done. Lakini hapa kwetu ukitengeneza tu hata gobole, unataka kupindua serikali. Alafu tunazidi kusema eti.
Ni kweli, ni kweli msema ukweli. Ni kweli.
Kwa hiyo tunafika mahala rasilimali ambayo tungetumia kujenga taifa letu tunatumia kwa ajili ya kwenda kununua silaha nje kwa ajili ya kujikinga, wakati tuna uwezo wa kuweza kutengeneza hata nuclear bomb kuliko hata Marekani au Israel. Lakini tumefanywa mazezeta na viongozi wetu kwa sababu wao si watu sahihi. Kwa hiyo akiona unabuni kitu ambacho kinaweza kawa tofauti nao, lazima upewe ugaidi, lazima upewe uhaini, lazima upewe uhujumu uchumi. Kwa hiyo kwa design hiyo elimu yetu ni bure, ni hopeless, kwa sababu tunategemea vitu kutoka nje ndio tunaona zinang'aa. Lakini ukitazama tu watoto wetu ni genius, lakini wale magenius ambao walitakiwa waende mbali wanaajiriwa ofisini, anakuwa mpambe.
Kabisa.
Wale ambao ni mandindinde ndio wanarudi kukua walimu. Yaani aliyepata division 4 ndio mwalimu wa primary. Mtu mwenyewe amefeli hata kuandika jina lake, ndio unamwambia eti aende chuo cha ualimu. Aliyepata division 1 anasogezwa karibu na rais, anakuwa mpambe, akili inadomazwa. Kwa hiyo tufike mahala tutoe magenius kwa ajili ya kutengeneza taifa, tusiwe na uoga. Nchi hata kama Israeli au Marekani waliofanya mabadiliko makubwa yale ni wasomi, ni watu ambao wana utambuzi wa hali ya juu. Boresha elimu ya taifa lako, sio kuangamiza wenye elimu. Maana napenda kuuliza tu kitu kimoja. Wewe unajua kutengeneza soksi, mimi najua kutengeneza kofia. Utakaponiambia nichukue pamba zangu nitengenezee soksi, wakati mimi najua kofia inanilipa, lazima tutabishana hapo. Kwa hiyo hiyo mgongano ndio ipo ndani ya taifa letu.
Unakuta wewe unaufahamu juu ya jambo fulani, lakini kwa sababu aliyoko madarakani anataka wewe ufate yale anayopenda, hata kama ni kibovu, hata kama si sahihi. Na tunatishwa kwamba Marekani ni adui, Marekani ni wezi, na hii dhana imeshajengwa kwa watu wengi kwamba Marekani ni wezi, wanaiba rasilimali za taifa yetu. Kwa hiyo tunapelekwa katika mataifa yale ambao viongozi wao wakubali uchaguzi, kama Russia, kama China, kama Korea, ndio tunaaminishwa eti ndio watu sahihi, ili wote tukishakubaliana na wale ndio sahihi, sasa tutakuwa tunaunga nguvu ambao si kweli. Lakini demokrasia ni jambo ambao ni njema, na naomba tu wananchi wote na watu wote ambao wako nje ya nchi ni kwamba wanaogombea upande wa pili nao pia ni wananchi wa taifa hilo. Usidanganywe kwamba mpinzani eti ukimpa nchi umepeleka nchi Ulaya, kwani hiyo hawa wana familia wao walikuwa wazazi wao wakwepo hapa Afrika. Sasa hii dhana imetufanya inatutafuna mno, haswa Tanzania. Tunaambiwa CCM ikitoka madarakani nchi itaenda kwa Ubelgiji. Usione Lissu alikuwa Ubelgiji, uone nani alikuwa si wapi. Kwa hiyo wananchi wengi wanaogopa kuuzwa, wanasema mimi nitaolewa. Kumbe zile ni propaganda na ni mambo ya ajabu, aibu ya aibu. Anayekuzuia kufanya hayo anauza rasilimali bila kukushirikisha. Wewe unaletewa taarifa kwamba mpaka sasa tuna mwekezaji pale bandarini, upende usipende, itabidi ukubaliana nao. Unaambiwa Serengeti tunataka kukodesha, upende usipende, utakubaliana nao. Tozo mnaletewa, mnapewa ripoti ya tozo miezi miwili, miezi zilizobaki zote, oji tozo uone kama hujapotezwa. Kwa hiyo kuna vitu ambao tunapaswa kuweka wazi na tunapaswa kuelimisha watu wengi, si kwa ajili ya kupindua nchi, si kwa ajili ya kugombanisha waliopo madarakani na wananchi, bali ni kuwapa watu ufahamu ya kujitambua wao wenyewe walipo. Asanteni sana.
Shukrani sana. Nani Bandi? Nani Bandi? Banidi? Tunatamani okay, nani Nomvula, mwambie Bandi kwamba ile swala letu nikishusha live inabidi msilale, inabidi tuongee. Liko vizuri, labda niwaambie. Liko vizuri. Umenisikia Nomvula?
Naam.
Yes, ile swala letu nafikiri liko vizuri mpaka sasa hivi utaratibu wake umeandaliwa uko vizuri sana. Kwa hiyo mwambie Bandi kwamba asitie shaka. Mungu ni mwaminifu. Na nikishuka tu hapa tu, Bandi naomba ni text kwenye namba yangu ile ambayo unayo. Umeelewa? Naomba ni text. Tunatamani awe jamani, watu wote tap the screen, share the live. Tap screen, share live. Tap screen, share live. Tap screen, share the live. Tap screen, share the live. Shasha. Makosha.
Kwa litakuwa nje hapa Kanuru ama sorry.
Hapana, nani kwa hapa haijakaa vizuri. Nitakupeni sababu. Ni no, Nomvula ni nani? Ni Omnea TZ. Nomvula ni Omnea TZ.
Okay.